Zangu wana Kisasa, katika moja ya maadhimisho ambayo nimeyafanya katika kusherehekea miaka hii 25 ni kwenda kutembelea maeneo ambayo Mtakatifu Gaspari aliishi na kufanya kazi kule Italia. Bahati nzuri tulikuwa na mafungo ya viongozi wa shirika kule Italia mwezi uliopita. Kwa hiyo tulitembelea maeneo haya ambayo aliishi Mtakatifu Gaspari, lakini vile vile maeneo ambayo Mtakatifu Maria de Mattias aliishi. Na sehemu nyingine ambazo pia nilitembelea ni yale makanisa makubwa yaliyoko pale Roma, ambayo kwa lugha ile wanaita bazilika. Kwa hiyo nilitembelea bazilika la Mtakatifu Petro ambayo ndio kanisa la Kipapa, baadaye bazilika la Laterano, baadaye bazilika la Mtakatifu Maria na bazilika la Mtakatifu Paulo. Kila ninapokwenda kuyaona yale makanisa na kutembelea yale makanisa na kusali mle ndani, jambo ambalo huwa linanitafakarisha ni ule moyo wa imani waliokuwa nao wale watu kujenga makanisa makubwa na mazuri namna ile. Na ukitafakari kwa undani utaona kwamba hata leo hii katika dunia ya sasa, japo kwamba teknolojia iko juu na tuna uwezo wa kufanya mambo mengi, leo hii hatuwezi tukajenga makanisa mazuri na makubwa kama yale. Lakini wale watu walitumia mikono yao, walitumia nguvu zao, walitumia na vifaa duni kuhakikisha kwamba wanamjengea Mungu hekalu au mahekalu makubwa yale au makanisa makubwa yale na mazuri. Ni imani iliwasukuma wale watu. Baada ya maendeleo kuja huko Ulaya na kadhalika, watu wakaacha imani ya kweli, wakaanza kuabudu vitu. Ila juzi, tuseme mwezi uliopita, nilipokuwa nikisafiri kwa njia ya treni, nilishangaa kuona kitu ambacho kwa muda mrefu nilikuwa sijaona maeneo ya Italia, kwamba kwenye zile stesheni za treni wameweka tena vijikanisa au makanisa madogo madogo ambayo watu wanaposafiri wanaweza wakaenda na kuabudu wanaposubiri usafiri wao. Ni kitu ambacho kilikuwa kimepotea huko Italia, au watu walikuwa wameondoa makanisa maeneo hayo yale, na sasa wameanza kuyarudisha. Hiyo ni nguvu ya sala, ni Mungu mwenyewe ambaye anawarudisha watu hawa katika ile imani ya kweli. Hivyo kama tulivyosikia leo katika Injili, tusirudi nyuma, tuendelee kusali, kumuomba Mwenyezi Mungu atuimarishe katika imani. Mwenyezi Mungu awaimarishe ndugu zetu katika imani, warudi katika imani ya kweli na waendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi huku Tanzania na Afrika. Kanisa la Afrika ni kanisa linalokuwa, ni kanisa linalosonga mbele. Ndiyo maana majimbo mapya yanaanzishwa, parokia mpya zinaanzishwa, vigango vipya vinaanzishwa na kadhalika. Tulipokutana viongozi wa shirika letu na kuanza kufanya tathmini ya mwenendo wa shirika duniani, sehemu nyingi za shirika wana uhaba mkubwa wa miito. Nchi nyingi, iwe Ulaya huko Amerika au labda na Amerika ile ya Kusini, kuna uhaba mkubwa sana wa miito. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi hapa Tanzania kanisa letu linakuwa, shirika letu linakuwa, na tunayo miito ya kutosha. Tuna vijana zaidi ya 56 wako pale Morogoro. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili hawa vijana ambao wamejitoa ili kumtumikia Mwenyezi Mungu wanafikia hilo lengo la kumtumikia Mwenyezi Mungu kama makasisi au mabruda. Tuendelee kuwaombea na tuendelee kuwatia moyo. Ndugu zangu wana Kisasa, mimi nakumbuka tulipoanza kutoa huduma hapa Kisasa mwaka 2002, tulianza kwenye kijikanisa kilikuwa kidogo kimejengwa kwa matofali ya tope. Kilikuwa kama kibanda cha kuku vile kile kijikanisa. Na kuna baadhi ya waamini hapa ambao tulianza nao na mpaka leo bado wapo. Ninapoona hekalu hili, tafakari yangu inanijia kama vile ninavyoona yale makanisa kule ya Mtakatifu Petro, Mtakatifu Maria, Mtakatifu Paulo na kadhalika.
Kwamba imani inakuwa. Jengo hili ni ishara ya kukua kwa imani ambayo mnayo ninyi wanakisasa, kwamba wanakisasa, waamini wa Kisasa, waamini wa jimbo la Dodoma, waamini wa Tanzania, imani inakuwa katika nchi hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ambaye anaiimarisha hiyo imani yetu kila siku, aendelee kutuimarisha, tumtumikie Mwenyezi Mungu kwa uadilifu na upendo na ukarimu. Mimi niwapongeze wanakisasa. Ninapolitazama kanisa hili kweli nasema Mungu kwa kweli ametujalia baraka na neema zake. Tusirudi nyuma. Hatua tuliyofika ni kubwa sana. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka zake, abariki kazi za mikono yetu, na ili hekalu la Bwana ambalo sisi wanakisasa tumeamua kulijenga, basi tulifikishe katika ukamilifu wake, na ninaamini kabisa hilo litafanikiwa. Nakumbuka nilipoanza utume jimboni Dodoma, baada ya kupadilishwa mwaka 97, 98 nililetwa jimboni, viongozi wangu wa shirika walinileta hapa Dodoma kuanza utume. Wakati ule 98 ile Dodoma sio hii tunayoiona sasa. 98 Dodoma hii ilikuwa ni kijiji. Mji ulikuwa unaishia kule, nafikiri ulikuwa kule karibu na Shabibi kule Morena. Huku kulikuwa hakuna kitu chochote, yalikuwa ni mashamba ya watu tu. Parokia zilikuwa mbili tu hapa mjini. Ilikuwa parokia ya Keindege na Keikuu. Parokia nyingine iliyokuwa jirani ni ile ya Veyula. Kule pale katikati hapakuwa na kitu chochote. Yalikuwa ni mashamba tu, huko miuji yote yalikuwa ni mashamba tu, hapakuwa na kitu chochote. Leo tunapozungumza jimbo la Dodoma hapa mjini kuna parokia zaidi ya 20. Ni ishara ya kukua kwa imani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hiyo mbegu ya imani ambayo inaendelea kukua siku kwa siku, na yeye mwenyewe ndiye anayestawisha. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hivyo tuendelee kuombeana ndugu zangu wapendwa, ili Mwenyezi Mungu huyo ambaye anatutuma kutangaza neno lake na kusia hiyo mbegu ya imani katika mioyo ya watu, hiyo mbegu iendelee kuzaa matunda mengi mengi mengi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na ninawaombea baraka na neema zake, na niwashukuru ninyi wanakisasa kwa ukarimu wenu, kwa umoja wenu na mshikamano wenu. Nilijifunza mengi sana nilipokuwa pamoja nanyi, nilipokuwa paroko kwa miaka miwili ile mwaka 2012 mpaka mwaka 2014, nilijifunza mengi kutoka kwenu. Ninawashukuru kwa mshikamano mlionipa kama kiongozi, kama baba wa kiroho, lakini vile vile kutoka kwenu mimi nilijifunza yaliyo mengi, na sasa nasema Mwenyezi Mungu anaendelea kunibariki, ninaendelea na utume. Ni mwaka wa 25 huu, ni kutokana na baraka na neema zake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.